Wako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uwepo wako umetufunika tena jioni ya leo. Katika jina la Yesu, kila mmoja aseme amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu walioketi mkono wetu wa kulia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na mama, Baba Askofu, wachungaji pamoja na wake za wachungaji. Mungu awabariki na tunautambua uwepo wenu mahali hapa jioni ya leo. Kabla sijaleta neno la Mungu, nilikuwa natamani nimkaribishe Baba Askofu ili aweze kumruhusu mwenye mji aweze kutoa salamu. Karibu baba.
Lakini kwa leo tena, kama nilivyosema, kina mama, nashukuru, nimpe nafasi basi atusalimie na pia atukaribishe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe. Bwana wa mabwana, ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe kwa Mungu. Mheshimiwa Baba Askofu pamoja na wachungaji wetu ambao tumekaa katika jukwaa hili, watumishi wa Mungu, wakina mama ambao mnatulisha kiroho na wanamkongoto pamoja na waumini wenzangu wote, Bwana Yesu asifiwe sana. Baba Askofu, tumekuja tena leo hapa kwa sababu tuna maslahi na mpango huu. Moja ya mambo ambayo yamekuwa yanatusumbua katika mkoa wetu wa Tabora ni uharibifu mkubwa wa mazingira. Nyinyi wote mtakuwa mmeona jitihada ambazo zimekuwa zinafanywa na serikali na wananchi wa mkoa huu, lakini wakati huo huo tumekuwa na matatizo ya hapa na pale. Tumejaribu, Baba Askofu pamoja na watumishi wa Mungu wa kina mama mliokuja hapa kuhamasisha wananchi ili waweze kushiriki katika zoezi hilo. Nataka niseme kwamba mwamko ni mkubwa sana pamoja na matatizo yote ambayo tumekuwa tunayapata. Nataka nitoe ushuhuda hapa kwamba miongoni mwa watu ambao wamebariki sana katika zoezi lote la kupanda miti na kuhakikisha kwamba inatunzwa, wakina mama wameongoza na wamekuwa mstari wa mbele katika zoezi hili. Wamefanya kazi kubwa sana. Wale mnaosoma Injili mtakuwa mnamfahamu mama mmoja mjane ambaye alikuwa kwa mtu anaitwa Kadhi. Kadhi huyo alikuwa hamjui Mungu, lakini hajali pia habari za binadamu. Akasema nitakwenda kwa mtu huyu, pamoja na kwamba hajui kwamba kuna Mungu na wala hajali habari ya binadamu, nitakwenda mpaka atakaponipa haki yangu. Mama yule alikuwa amenunua kiwanja, nyumba na mali nyingine ambazo zilikuwa zinamilikiwa na yeye na mumewe. Mama yule akang'ang'ana na kazi ile ambaye hamjui Mungu wala hajali binadamu. Kazi alipomuona mwanamama yule ameng'ang'ana, akasema siku moja, hakika nitampa mama huyu haki yake, Sababu amenigasi sana. Mwisho wa kunukuu. Mama anakwenda kwa mtu ambaye hamjui Mungu, baba askofu, wala hajali habari ya binadamu, lakini kazi akatoa haki kwa mama huyo, kwa sababu mama yule alimgasi sana. Wakina mama mmekuja katika ibada hii, na waomba msaidie kutuweka mikononi mwa Mungu katika swala la mazingira. Uharibifu uliotokea katika mikoa ya jirani, uharibifu ule sasa unatumia hapa, kwa sababu kule jirani hakuna malisho ya ng'ombe, hakuna asali, na sisi Tabora hatubaki salama. Pale Nzega wanasema wana misitu, mimi naona hakuna msitu pale. Wana kitu kinaitwa ugitili. Ugitili maana yake ni kamsitu, na kamsitu maana yake ni kichaka. Iko tofauti kati ya msitu. Msitu inakuwa ni miti mirefu mirongo ile iliyoko katika Congo Forest ni miti mirefu. Watu wa Mungu tulikuwa tunapata cubic mililita zipatazo 1800 kufuatia kilimo cha kuhamahama, kufuatia mifugo ambayo imezagaa inakwenda mahali popote, uchomaji wa moto, kufuatia pia kwamba kilimo cha tumbaku kinachukua nishati kubwa ambayo inatokana na miti, mifugo isiyokuwa na control na kadhalika na kadhalika. Uharibifu mkubwa umetokea katika mkoa wa Tabora. Ninawaomba watu wa Mungu, mnapoweka mkoa huu mikononi mwa Mungu na kuombea, msisahau kuiombea roho ambayo inasambaa sasa hivi, ambayo eti mtu anaamini kwamba akichoma moto, moto ukawa mrefu sana na maisha yake yatakuwa marefu sana. Kule kwetu tunakotoka wanasema ukikutana na mangi unamwambia shida zako zote. Mangi wetu leo hapa ni wakina mama, hatuwaachii mpaka mtubariki. Tunaomba mtusaidie kuombea jambo hili, na wananchi wa Tabora ambao wamekuja hapa, wakina baba mmekuja hapa, ninajua kuna watu ambao hawajui umuhimu wa miti, wala hawajui faida ya miti, wala hawajui kwamba watapata nini kutokana na miti. Baba Askofu, cubic milimita zipatazo 1800 kwa sababu ya uharibifu huo zimeshuka mpaka cubic milimita zipatazo 650. Tulikuwa tunapata asali hapa tani 570, sasa zimeshuka mpaka tani 272. Kuna maeneo mengine yalikuwa hayaharibiki, yalikuwa yanaharibika, sasa hayaharibiki kabisa. Nzega haiwezi kuicheka Kishaka, Igunga haiwezi kuicheka Meatu. Uharibifu mkubwa wa mazingira umekaa kule. Watu wa Mungu ambao hawajui umuhimu wa miti, watu wa Mungu ambao hawajui kwamba ni kwa nini tunapanda miti na hasara tunaipata. Endeni mkapande miti ile na mkiulizwa mseme sisi tulikuwa hatujui umuhimu wa miti wala hatuitaki miti, lakini tulipanda miti kwa sababu mkuu wa mkoa alitugasi sana, alitung'ang'ania sana. Kwa hiyo tukija kuulizwa siku moja, Baba Askofu, watu waseme tulipanda miti hii kwa sababu serikali ilitung'ang'ania na kutugasi sana. Watu wa Mungu, Mungu awabariki. Hiyo ndio salamu ya serikali kwenu. Nashukuru sana.
Mtumishi wa jana alisisitiza sana hiyo pointi ya kusema nikatafuta mtu. Haisemi ya kwamba nikatafuta watu, inasema ya kwamba nikatafuta mtu mmoja. Haleluya! Hakusema ya kwamba nilitafuta kikundi cha Wamoravian. Haisemi ya kwamba nikatafuta kikundi cha Waluteri. Inasema nilimtafuta mtu atakayeweza kusimama mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo ninataka tuzungumze habari moja fupi sana, lakini yenye umuhimu mkubwa, ya kwamba huwezi kusimama mahali palipobomoka kama moyo wako umeraruliwa. Huwezi kusimama mahali palipobomoka kama moyo wako umejaa majeraha. Hauwezi kusimama mahali palipobomoka kama moyo Wako una uchungu au moyo wako una huzuni? Haleluya. Moyo ni kiungo, nikichukua kisayansi, ni kiungo kilichoko ndani ya mwili wa mwanadamu kinachosukuma damu. Haleluya. Hiyo ndio tafsiri ya moyo. Lakini tukija kibibilia, moyo unafananishwa na roho. Mtu ni roho, anayo nafsi inayoketi ndani ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisikilize kwa makini kwa sababu hatuna umeme. Sasa pointi yangu ya kwanza nimesema hivi, moyo ni sawa na injini ya mwili. Juzi nilivyosema ya kwamba mwanamke anayesimama mahali palipobomoka ni lazima awe jasiri. Haleluya. Nikasema ni lazima awe mwanamke mwenye nguvu, ni lazima awe mwanamke mwenye uwezo. Sasa hauwezi kuwa na nguvu kama injini ya moyo wako imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kusimama vizuri mahali palipobomoka, ni lazima injini yako ya moyo ifanye kazi vizuri. Haleluya. Tunapoona magari, ili gari litembee linategemea injini kwamba iko salama. Matairi hayasababishi gari kutembea. Haleluya. Haleluya. Miguu niliyonayo haisababishi mimi kutembea. Ninaweza nikawa sina miguu na bado nikatembea, kwa sababu kitakachonisababisha nitembee ni moyo. Haleluya. Unaweza ukawa kiwete umeketi, lakini katika ulimwengu wa roho unatembea. Unavuka mpaka mipaka ya nchi ya Tanzania, unavuka mpaka bara la Afrika, kwa sababu injini yako ya moyo ni nzima, iko salama na inatambua ni vitu gani vya kufanya. Kwa hiyo ukilema wa kutokuwa na miguu hautakuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa pointi niliyosema? Gari halisababishi kutembea na matairi, ni injini yake. Ndio maana tunapoenda kununua magari, Mungu amenijalia kuwa na gari. Hauendi kuangalia matairi kwanza. Unachokitazama cha kwanza ni injini. Haleluya! Je, injini iko salama? Unaweza ukawa unapanda gari zuri V8 kama iliyomleta mkuu wa mkoa, lakini bodi lake ni zuri sana, ila ukaenda kwenye injini, injini ni mbovu, hilo gari halina thamani. Haleluya! Unaweza ukaona kuna gari zuri sana limepaki mahali, lina bodi nzuri sana, lina matairi mazuri sana, alafu limepigwa na vumbi. Unauliza, jamani, mbona hili gari limekaa tu hapa? Wanakwambia injini haifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wenye magari, kitu cha kwanza pia wanachokiangalia, wanachokitunza sana, wanatunza injini. Sikia, tairi likipata pancha, bei ya tairi ni tofauti na bei ya injini. Injini ndio gari lenyewe. Haleluya, haleluya. Sasa mwili wa mwanadamu injini yake ni moyo, injini yake ni moyo. Moyo ukipata tabu, haijalishi una mwili mkubwa kama wa kwangu, haijalishi una shepu kama ya kwangu, lakini kama moyo wako umeugua ndani, hauwezi kufanya jambo lolote. Utakuwa unatembea wakati wote kichwa chako kimeinama chini, utakuwa unatembea wakati wote sura yako imekunjamana kama mzee wa miaka 70, jioni ya leo kwamba hatuwezi tukasimama na kujenga mahali palipobomoka kama mioyo yetu haiko salama. Watumishi wa Mungu, hatuwezi tukalijenga kanisa kama mioyo ya washirika wetu haiko salama. Moyo ndio chanzo cha kwanza ambacho tunatakiwa kushughulikiwa ndani ya maisha ya mwanadamu. Ndio maana Biblia inakwambia kwenye kitabu cha Mithali 4:23, linda sana moyo kuliko vyote uvilindavyo, maana huko ndiko zinakotokea chemichemi za uzima. Haujaambiwa linda sana uso wako. Wamama ni wazuri kulinda sura, tuko biza kupaka mikorogo, tuko biza kujichubua, tunalinda nini? Reception. Neno linasema linda moyo. Tumeona wamama wangapi wanajikrimu, lakini cream zinadunda kwa sababu gani? Moyo. Moyo umeugua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine naweza nikakwambia mwanamke, linda moyo wa mume wako. Utakuwa jamii. Hutakiwi kulinda suruali. Hutakiwi kulinda suruali. Linda moyo. Maana kule ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Haleluya. Haleluya. Shida tulionayo ni kwa sababu tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unafikiri ukilinda suruali ya mume wako utakuwa salama? Imekula kwako. Ndio maana unalia usiku na mchana. Ulinde moyo wa mume wako. Ukiulinda moyo wa mume wako, moyo wa mume wako ukiwa salama, chemichemi za uzima zinaweza kutoka ndani ya moyo wa mume wako. Tunda la Roho linaweza kuchipuka ndani ya moyo wa mume wako. Upendo ule wa kweli utaanza kuzaliwa ndani ya moyo. Haleluya. Kwenye mavichapati watu wanatufundisha kwamba ukiwa unapika pika vizuri sana, ukikaangiza kaangiza vizuri sana, utamfanya mwanaume asiweze kutoka nje. Jioni ya leo nakuletea habari njema. Haleluya. Unaweza ukapika ukakaanga ukakaangiza, lakini kama moyo wa mume wako umeharibika, chakula hicho kitaonekana kina harufu mbaya. Nasema na moyo wa mwanamke jioni ya leo. Tunataka kujenga mahali palipobomoka. Ili tujenge mahali palipobomoka, ni lazima moyo wetu kwanza uwe salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Biblia ninayoisoma inaniambia kwamba kwenye Mithali 17 mstari 22 inasema ya kwamba bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Roho iliyopondeka huikausha mifupa. Watu wa sound, naomba mnisaidie. Haleluya. Moyo uliokauka huikausha mifupa. Ina maana moyo wako ukiugua, mifupa inachakaa. Aha. Haleluya. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, nimesimama hapa. Mifupa iliyoko ndani ya mguu wangu ndio imenisababisha nisimame. Umenielewa? Umenielewa?
Utafunga, utaomba, kama moyo hauko salama, kazi bure. Nataka Daktari Yesu atuponye mioyo jioni ya leo, ili tuweze kusimama mahali palipobomoka. Najua kina mama ni watu ambao wanabeba uchungu sana. Najua kina mama ni watu ambao wanapitia uchungu mwingi, wanapitia shida nyingi, wanapitia maumivu mengi, lakini Mungu alituamini. Mungu alituamini ya kwamba kupitia katika misukosuko ndio sifa mojawapo ya mwanamke. Umenielewa? Misukosuko ni sifa mojawapo ya kuitwa mwanamke. Maana jana tuliambiwa tunazaa matunda kwa kuvumilia. Sio kimchezo mchezo. Ndio maana nilisema kusimama ni mtu kuwa kikazi zaidi. Ni mtu kuwa kikazi zaidi. Baba mkuu wa mkoa, tunataka hii miti isiharibiwe ndani ya mkoa. Lazima watu wa Tabora mioyo yao iweze kuponywa. Mioyo yao ikiponywa, hawatakata miti, hawatachoma miti, maana wataijua kweli ya Bwana na watajua ya kwamba kutunza mazingira ni afya. Usifanye mchezo. Unajua kitu alikuwa anaongea hapa baba, unaweza ukakifikiri ni cha kawaida sana. Nimebahatika kwenda Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati ni nchi za Uarabuni huko. Ni nchi ambayo ni jangwa. Jangwa sio zuri. Jangwa halivutii. Na kulimaintain jangwa linahitaji gharama ya hali ya juu sana. Yaani mtu kuweza kukaa eneo lenye jangwa, kwa sababu utahitaji AC, utahitaji feni, lakini tuko hapa kwenye miti, hatuhitaji feni, hatuhitaji AC, tunapigwa upepo wa miti. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaposema tupande miti tusikate miti, ni kibibilia kabisa. Mungu alipoanza kuumba ulimwengu alianza na mazingira kwanza. Alituwekea mazingira ili tuje kuishi kwenye mazingira mazuri. Sasa ili tusichome miti, moyo. Moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwanamke unapomwona anaongea namna anavyoongea, issue ni moyo. Umejaza nini moyoni? Umeweka vitu gani? Mimi natamani sana kuwa salama, na ndivyo nilivyo. Kwa sababu natamani kuwa hivyo, nimejifunza kitu kinaitwa msamaha. Imeongelewa hiyo pointi jana. Msamaha ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya yule unayemsamehe. Sikia nikwambie. Yaani njoo unikosee unikoseavyo. Baba yangu amenifundisha kusamehe 7 mara 70. Na kwa sababu nimejifunza kusamehe, moyo wangu una kiu za kutosha. Kwa sababu moyo, ngoja nikwambie kitu kingine, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Moyo ni madhabahu ya Mungu. Moyo ni madhabahu ya Mungu. Na tunaposema kusimama mahali palipobomoka, ina maana unasimama pale mahali mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba toba, kwa ajili ya kuomba rehema. Sasa Mungu anakukuta wapi kama moyo wako ni mchafu? Kama moyo wako unanuka? Mungu anapokuja kwako anaenda moja kwa moja kwenye moyo. Hiyo ndio madhabahu ya kwake. Haleluya. Hiyo ndio madhabahu ya kwake. Tunaambiwa huko zinatoka chemichemi za uzima. Kama zinatoka chemichemi za uzima, hakuna mtu awezaye kuizuia chemichemi. Haizuiliki. Hata watu mawe makubwa kiasi gani, chemichemi haizuiliki. Huwa inapenya, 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 inakuja inaibuka juu, maji yanaendelea kutoka. Na chemichemi kwa kadri, chemichemi kwa kadri unavyoichimba ndivyo inavyokupa maji, tena maji masafi zaidi. Kwa hiyo moyo wako kama umeutunza, hata watu wakuchimbe kiasi gani, Mithali 17:22 inasema kwamba moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Naweza nikakwambia hivi, moyo usiokuwa na majeraha ni dawa nzuri. Moyo usiokuwa na uchungu ni dawa nzuri. Mwanamke mwenzangu, wewe hauna asasi, unahitaji moyo uliochangamka. Binti mwenzangu, wewe hauna presha, unahitaji moyo uliochangamka. Tunaambiwa hiyo ni dawa nzuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunapata magonjwa yasiyotibika kwa sababu ya moyo. Moyo, moyo. Unaenda hospitali unakunywa dawa, unakunywa dawa, mwisho wa siku mpaka hospitalini wameweka makansela, washauri, wanakushauri vitu ambavyo vilikuwa vinatakiwa kupatikana kanisani. Sasa hivi mpaka hospitalini ukienda unavipata. Wanakwambia mama, mifupa hiyo shida haiko, moyo unaumia. Samehe, shusha yote uliyoyabeba. Kwa nini unambeba mume wako mwenye kilo 100 ndani ya moyo wako? Wewe kilo 200 unataka unakula kule kabeji. Shusha, mshushe, mshushe huyo mtu, mshushe. Unabeba mama mkwe ana kilo 200, wewe una kilo 100, shusha. Usiwape lifti, watakufanya utembee wote kibiongo, watakufanya mifupa yako ipondeke. Kuanzia leo kataa, waambie sitaki, wataamsha ndani yako. Moyo uliochangamka ni dawa. Huhitaji Panadol mwanamke mwenzangu, huhitaji tetracycline, huhitaji. Unachohitaji ni moyo uliochangamka. Hiyo ni dawa, hiyo ni dawa. Washushe wote waliowapa lifti, washushe wote. Kama ulimbeba mchungaji, mshushe, mpeleke kule. Kama ulimbeba mwinjilisti, shushe, weke kule. Kama ulimbeba diwani, shushe, mpeleke kule. Nataka kuwa mwepesi, nataka kurelax, nataka kuishi maisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Umemwona mama Mwani, umemwona jinsi alivyo, umemwona?
Yaani binti anaitwa sweet.
Alafu amchukue mheshimiwa amjaze ndani ya moyo.
Bana we mama.
Umewahi kujua? Hawezi hata kuinuka, lakini kila siku anachofanya anashusha, anapeleka kwa Bwana, anashusha, anapeleka kwa Bwana, anashusha, anapeleka kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Mna hasara kubwa sana mnaokasirikia watu, na ndio maana hata wakia hawanenepi, wamekauka, utafikiri dagaa za Kigoma kwa sababu ya hila, kwa sababu ya hila. Shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Wao wakinuna, uvimbe upasuke. Yaani sisi ndio tayari tupo ndani ya mji wa Tabora na maisha yanaendelea. Kama jioni tunaenda kupata mguso kwa baba yetu pale. Utaniambiaje unataka kujenga mahali palipobomoka wakati moyo wako hauko salama? Unakuwa ushindi kweli? Moyo, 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 moyo unapaka mafuta hayapakiki. Moyo, moyo, moyo. Hapa tulipo tunapaka Medicare. Wao wanapaka mafuta ya 200,000, lakini bado uso umekomaa kama ndizi.
Kusimama mwanamke kuzinena habari za Mungu ni kitu cha kawaida. Moyoni nina kilo, nina kilo, nimekula rohoni, nimekula tena balanced diet, niko salama sana huku ndani. Maombi ndio chakula chetu, maombi ndio chakula chetu. Sikia niwaambie, kuna wakati tunakaa siku 5 hatuli hatunywi, lakini moyo wangu unashiba na kunenepa. Anapotokea adui mbele yangu, ninamrarua kama simba. Haleluya! Ukifungua friji yako kuna kila kitu. Kuku unakula kila siku, nyama ya ng'ombe, sijui samaki. Yaani tukikuangalia umekauka.
Yaani mwili hauna shukrani.
Moyo, moyo, moyo.
Achilia.
Ponya moyo wako. Ponya moyo wako. Haleluya. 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 Yesu oye! Yesu oye! Yesu oye! Na nyie wababa msio wachokozi. Narudia kusema wababa msio wachokozi. Biblia ninayoisoma inasema kaeni kwa akili na wake zenu, kwa sababu akili iliyoko ndani ya mwanamke, wewe baba nakwambia usifanye mchezo. Usifanye mchezo. Nikitaka kukupoteza ndani ya sekunde nakupoteza. Unaweza ukawa unielewi lugha ninayoisema baba. Kumbuka mimi ndio ninakupikia chai. Kumbuka mimi ndio ninakupikia maharage. Ukinizingua kama sina Mungu na mmoja atakumwaga, una rest in peace. Lakini Mungu hataki hivyo. Mungu hataki. Ninachowakumbusha wababa, kaeni na wake zenu kwa akili. Usichokoze mtu anaitwa mwanamke. Ni silaha hatari sana. Kuna mambo wababa wanayoyafanya, Mungu anawaona wababa. Mungu anawaona jamani. Wamama hawali hawanywi, wababa Mungu anawaona. Haleluya. Haleluya. Christina anasema wewe kula unakula nyama za kuchoma, nyumbani wanaacha maharage, dagaa wa Mwanza. Naambia wababa Mungu anawaona, lakini kwa sababu mama moyo wako umechangamka, acha dagaa siache, Jioni ya leo. Nimekuletea injili nzuri sana jioni ya leo. Hapa ulipo wewe ni full nondo, ni shehena, umesheheni. Meli inabeba kila aina ya bidhaa. Unasemaje mume wangu hajaniachia hela ya mboga? Nina uso. Mungu amenipa mikono, Mungu amenipa akili, Mungu amenipa moyo uliochangamka. Natoka naenda, napepeta pumba za mchele, napata pale ule mchele chenga chenga, narudi nyumbani na koroga uji na kula na wanangu. Haleluya! Nikipewa 10,000, mimi kwangu ni mtaji wa biashara. Ngoja niwape mfano dakika moja. Mwenzako anapoondoka completely maisha yanageuka. Kwa sababu mlikuwa wawili, umebaki mmoja. Na sasa kama mimi wa kwangu nilikuwa sidhani wala sitegemei. Kwa hiyo hatukujipanga. Asubuhi mume wangu anapoondoka hakuniachia hata shilingi. Baada ya kufariki nililetewa 100,000 iliyokutwa kwenye mfuko wake wa suruali. Nina watoto. Wenzetu wafanyabiashara huwa hawaishi bila mikopo. Kwa hiyo huwa na uhakika alikuwa na mikopo benki.
Yes.
Sizungumzii mikopo ya milioni 5, milioni 10.
Waambie mama, waambie, waambie.
Nazungumzia mkopo wa mamilioni ya hela kuanzia milioni 100 kwenda juu.
Waambie, waambie. 700, 800.
Mwanaume kafa. Sielewi alikuwa anafanyaje kulipa mikopo yake.
Yes.
Kumbuka mwanaume akifa akaunti zote zinafungwa.
Yes.
Hakuna kuingiza hela wala kutoa. Hawaelewi kuna mjane au kuna watoto. Sheria inashika mkondo wake.
Yes.
Wanasubiri kibali kutoka mahakamani. Completely maisha yanageuka. Kufunga na kufumbua. Huwezi kupata chochote bila mirathi. Sasa pata picha, ulikuwa ni mama umekaa tu nyumbani. Asante Mungu, Mungu alinipa neema ya kuwa mjasiriamali,
Merikebu.
merikebu ya biashara. Na nilikuwa nimetoka nchi za mbali kuleta mzigo. Lakini zile siku za kwanza, unajua kila kitu kinafungwa. Hata wateja hawaingii dukani. Chochote unachokifanya hakiendi. Hilo ni la kwako, ni jaribu la kwako. Mungu anaipima imani yako. Mungu anaupima moyo wako. Kwa hiyo ilifika mahali sielewi nafanyaje kuhusu chakula. Mtu nikimwambia anaweza asinielewe, lakini mimi ni shahidi wa mambo haya. Baada ya kuona mambo magumu, nilivua heshima nikaiweka pembeni. Nikaanza maisha mapya. Nikaanza kuagiza matunda, sema matunda. Nakumbuka kwa mara ya kwanza niliagiza matunda ya stafeli ya 45,000 na hiyo hela alinipa rafiki yangu.
Wow.
Nikaagiza Mtwara. Yalipofika
Juisi.
nikaona yakikaa ndani ya siku 3 matunda yanaharibika.
Juisi.
Moyo uliochangamka unakuwa na akili ya kubuni mambo. Kwa hiyo nikasema badala ya kuuza matunda nitatengeneza juice. Huyu dada ni shahidi wa mambo ninayoyazungumza. Maana ndio alikuwa mteja wangu, lakini ni mfanyakazi wangu, staff mwenzangu.
Lakini sisi ndo wateja.
Haleluya. Nikaanza kutengeneza juice. Ilikuwa ni mwaka jana tu, sio mbali. Ni yule yule mwanamke niliyekuja hapa mwezi wa 10 mwaka jana, lakini mwaka huu mwezi wa 4, wa 5 nilikuwa nauza juice za kwenye madumu. Sikuona aibu. Mwanamke anayesimama mahali palipobomoka hana aibu. Unaona aibu watoto wale nini? Unaona aibu watoto waendaje shule? Siishi kwa ajili ya mwanadamu. Ondoa status yako, weka pembeni. Kama kuingia sokoni kuuza nyanya nitauza. Sijihurumii.
Juisi za stafeli. Baada ya kuanza kuuza zile juisi, yuko rafiki mmoja wa mume wangu alijisikia vibaya. Nikamwambia sijawahi kuishi maisha ya kuomba. Kwa hiyo hata kama ndugu zangu walikuwa na pesa siwezi kuomba. Ukiomba wanakutukana. Ukiomba wanakusimanga. Ukiomba wanasema alikuwa anajidai sana huyu. Nakwambia siji kwako kuomba, bali nitatumia ubunifu ambao Mungu aliuweka ndani yangu. Sasa wewe unalemba mwandiko wakati wa imla. Wewe umeambiwa sasa hivi ni imla. Anza kuandika, unaanza kulemba mwandiko, unalemba au unaichonga. Hatulembi mwandiko wakati wa imla. Kinachotakiwa ni maneno kusomeka.
Unaleta michoro.
Haleluya! Haleluya! Nataka kutibu moyo.
Hapa kazi tu, hapa
Moyo. Kuna mmoja akaniambia hivi, we dada huyo, na uzuri wote unauza juisi. Nikamwambia uzuri wangu ni chakula.
Amina.
Nikasema uzuri wangu ni chakula, niko kikazi zaidi.
Amen. Hapa kazi, hapa kazi.
Usiwe golikipa mwanamke mwenzangu, usitegemee mtu mwanamke. Ingia kazini. Ukipewa 10,000 badala ya kusema nipike maandazi kwa ajili ya biashara, unaenda kununua mkorogo,
Yaani saluni, eti shogangu
unaenda saluni kusuka, sijui inaitwa mambo twist, sijui mambo twist. Hivi kwani kama ukikata kama nilivyokata mimi shida iko wapi? Maisha yakibadilika, badilika na wewe. Kata nywele zako, ziweke maji, chukua kitanda cha shilingi 500 tu.
Ndio manake.
Eti unawaza sijui sasa saluni itakuwaje? Saluni nini na kuhusu saluni? Haya sio mambo ya saluni, ilikuwa ni miaka ile.
Amina.
Yes, zilipendwa.
Amina.
Zama za kale.
Amina.
Niende saluni nisione kama ni moyo wako limeba. Sijui nisemaje. Linda moyo. Unataka kusimama mahali palipobomoka, linda moyo wako. Tunalinda moyo kwa neno la Mungu.
Amen.
Kwa neno la Mungu. Tunalinda neno moyo kwa maombi. Kwa maombi. Hapa tulipo hatuna muda wa kupoteza. Simama mamangu, simama. Unaona huyu mwanamke hapa? Njoo, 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 njoo. Haleluya. Tunajivunia Yesu tuliye naye. Tunajivunia mfalme tuliye naye. Huyu hapa, huyu ni Mrs. Jesus mwenzangu huyu hapa. Hebu mchapie Yesu makofi. Mwenzangu amenitangulia tu kwa miaka, huyu ni mwaka wa 9. Lakini nili mwanamke liko very tough. Na ndio wanawake ambao baada ya mimi kukaa ndani akachukua mkono, Beti nyanyuka.
Amen.
Njia hii hapa. Hapa alipo hana muda wa kupoteza. Ni mwajiriwa wa serikalini. Ni mwajiriwa wa serikalini. Lakini ametoka huko, wakati mwingine wanaomba ruhusa za emergency tu aje kumtumikia Bwana. Haya ndio maisha yetu. Haya ndio maisha yetu. Nenda kaka. Ukikutana sisi ni kufunga na kuomba. Utasikia dogo, hebu niambie uko sawa? Mdogo wangu njoo tuombe. Njoo tuombe watoto basi, mdogo wangu njoo tuombe. Njoo tuombe uchumi, watoto shule itakuwaje? Njoo mdogo wangu, maisha yetu ni maombi na neno.
Amen.
Hatuna vijiwe, hatuna masharti. Tulishakataa masharti miaka mingi sana. Rafiki wa nini? Narudia kusema linda moyo wako.
Amina.
Mashosti wanaharibu mioyo. Wanaharibu nafsi.
Kwanza wamejegejara.
Haleluya. Msikae vijiweni. Kutanikeni kwa ajili ya kujifunza neno. Mkijifunza omba, mkiomba tokeni kachape kazi. Maana kuna walokole wengine jamani.
Taifa. Hiyo ni nguvu ya taifa. Hata mitume wa zamani walikuwa wanafanya kazi. Walikuwa wanatengeneza matenti wanauza. Wanashona nyavu. Inakuwaje hao wanakuwa mlokole mpaka wamempitilizia Yesu? Utajengaje mahali palipobomoka? Alafu wanawake wengine mnabomoa nyumba kwa mikono yenu wenyewe. Mnashinda kwenye nyumba za wachungaji asubuhi mpaka jioni. Jioni inafika, mwanaume anarudi nyumbani, chakula hakuna. Nini? Nilikuwa kutengeneza nyumba ya mchungaji. Nyumba ya kwanza ni ya kwako. Tengeneza ya kwako kwanza, ndio utoke uambie kwa wachungaji. Sikia wachungaji wanawake zao.
Amina mama. Amina. Kazi yako mtumishi.
Wamama wachungaji, hello. Wamama wachungaji wapo. Kahudumia mume wako. Mchungaji ni mume wa mama mchungaji. Tena wengine mnakuwa na tabia mbaya na zawadi mnazopeleka hazieleweki. Mnapeleka zawadi kwa wachungaji boxer. Mnapeleka vesti. Nasema na moyo, huo moyo ulishaharibika ndani huo. Kwa nini usipeleke mkanda? Kwa nini usipeleke viatu? Kwa nini usipeleke tai ambayo kila mtu anaiona? Kwa nini hiyo boxer? Shindwa kwa jina la Yesu. Mnawafanya wamama wachungaji wasilale usingizi kwa ajili yenu. Nataka wamama msimame mahali palipobomoka. Haleluya! Haleluya! Yes! Yes! Lazima tuseme. Lazima tuseme. Lazima tuseme. Kuna vitu vingine wachungaji hawawezi kusema kwa sababu wao wanachunga kondoo. Sikia nikwambie, mimi sina kondoo na mchunga. Ukitaka kuja usitake kivyako, lakini kweli ya Bwana nitakwambia ni tabia mbaya kupeleka zawadi zisizofaa kwa wachungaji. Niseme na mabinti, mabinti na vimini, mnavaa vimini kanisani, mnaeti uzungu. Aliyekwambia uzungu unaleta kanisani nani? Ungekuwa unatakiwa kuwa mzungu, ungeenda kuzaliwa Ulaya. Wewe ni Mswahili Mtanzania, unatakiwa kuvaa Kiafrika. Sijajua Wanyamwezi Tabora mavazi yenu sana ni nini. Kwa nini mnavaa vimini kanisani? Unaenda kumtega nani? Shindwa kwa jina la Yesu. Alafu mnalalamika, hatuolewi, mimi sijui na roho ya kukataliwa, yaani mimi sijui na mkosi. Moyo wako umeharibika. Kimini. Mguu wenyewe unakuwa kama ficho za kuku. Acheni kuvaa vimini makanisani. Lazima tusimame mahali palipobomoka. Alafu eti wanasemaje? Eti wanasemaje? Mungu anatazama moyo. Ni kweli Mungu anatazama moyo. Mambo yote yanayofanyika yameanzia moyoni. Kwa hiyo kama umevaa kimini, moyo wako na wenyewe ni kimini. Kama umevaa uchi, moyo wako uko uchi. Moyo ukiwa salama unavaa nguo za heshima, unavaa nguo za kujisitiri. Na ndivyo Biblia inavyotuambia kina mama, vaeni mavazi yenye kusitiri. Nyie vipi?
Nini? Nimewaletea dawa. Yaani hata kama mtanipanda mawe nipandeni. Cha Mungu nimekisema. Tulio wajenzi tunakufa kishujaa. Yeah. Kama wachungaji wameshindwa kwa kuogopa kondoo, sisi tutawasaidia wababa. Haleluya! Moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Simama kwa miguu yako. Ninataka tutengeneze moyo kabla hatujaanza kutabiria mifupa mikavu. Songa hapa mbele.